Mandeto. Na moja kwa moja tunaanza kwa kuangalia magazeti ya leo. Katika gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema CCM yaitisha kamati kuu kwa dharura kesho, na pia kuna habari nyingine inasema Maalim Seif azuiwa Shein akivunja baraza leo, ni baada ya Spika Kificho kuwataka watengue kanuni ili viongozi wa kitaifa waingie ukumbini kumsindikiza rais. Katika kurasa za ndani za gazeti hili, Maalim Seif azuiwa kuhudhuria Shein akivunja baraza la wawakilishi leo. Wajumbe wa baraza la wawakilishi wamemzuia makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kuhudhuria shughuli za kuvunja baraza hilo itakayoongozwa na Rais Dr. Ali Mohamed Shein leo. Uamuzi huo ulitolewa baada ya spika wa baraza hilo Pandu Kificho kutoa utangulizi kwa wajumbe akiwataka watengue kanuni ili viongozi wa kitaifa watakaohudhuria shughuli hiyo waweze kuingia ukumbini badala ya kukaa sehemu ya kawaida ya wageni waalikwa. Na pia kuna habari nyingine nasema Chadema wafurika kurudisha fomu za ubunge. Makada mbalimbali wa Chadema jana walirudisha fomu za kuwania kuteuliwa na chama hicho katika nafasi ya ubunge katika majimbo ambayo yanashikiliwa na CCM. Mchakato huo wa kurudisha fomu hizo ulifanyika katika maeneo mbalimbali nchini jana, ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho. Watoto waliwa na fisi wafa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Watoto wawili wenye umri kati ya miaka 2 na 5 wameuawa na fisi katika kijiji cha Mkola, kata ya Ibilwa, wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma katika matukio mawili tofauti. Mwenyekiti wa kitongoji cha Tea, kata ya Ilindi, wilayani humo, Paul Mwaja, alisema kuwa watoto hao wameuawa katika matukio mawili ndani ya kipindi cha wiki moja. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Raia Tanzania, habari kubwa inasema Makongoro asema rafu za CCM ni hatari, asema hataacha kukaa kijiweni kwani huko ndiyo saiti. Dr. Mwele awafurahisha wana CCM wa ngazi za kata. Membe atoa onyo kwa wauaji wa albino, ajifananisha na chura. Ngeleja, watu wa saluni, mafundi magari wana vipaji. Na pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili nasema Zanzibar yaanza kuchafuka. Tukiangalia katika kurasa za ndani, hofu ya Ebola, serikali ya goma kuua popo. Serikali imesema haina mpango wa kuangamiza popo waliopo nchini kwa sasa kutokana na kuwapo kwa hofu kuwa wanyama hao hueneza homa ya Ebola. Akizungumza bungeni mjini Dodoma jana, naibu waziri wa kilimo, chakula na ushirika Godfrey Zambi alisema bado tafiti zinaendelea kubaini iwapo popo hubeba virusi vya ugonjwa huo. Tuongeze bidii kufikia uchumi wa kati ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili katika gazeti la Raia Tanzania. Watanzania wameshauriwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa, nchi iweze kufika katika uchumi wa kati na kuondokana na umaskini. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Ben Issa alisema serikali inafanya juhudi za kuwawezesha wananchi, hivyo ni muhimu wananchi hao waongeze juhudi katika shughuli za kiuchumi. Zitto akosoa miswada ya mafuta na gesi. Chama cha ACT Wazalendo kimetaka serikali kuondoa miswada ya mafuta na gesi asilia bungeni kwa kuwa haizingatii haki za wananchi hususani waliopo mikoa ya Lindi na Mtwara. Akizungumza jana katika mkutano wa hadhara uliofanyika Masasi mkoani Mtwara, kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe alisema serikali inatakiwa kuondoa miswada hiyo na kuirejesha kwa wananchi ili waweze kutoa maoni, hivyo kujadiliwa na bunge la 11 litakalopatikana baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Ni katika gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa kwanza limeandika makamu wa rais akimbia nchi. Kutoroka kwake kunatokana na kukimbia kwa makamishna wa tume huru ya uchaguzi na jaji mmoja wa mahakama ya katiba. Ni habari katika gazeti la Mtanzania, ambapo habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4, inasema hali ya amani imezidi kuwa tete nchini Burundi baada ya makamu wa pili wa rais wa nchi hiyo Gervas Rufyikiri kukimbia nchi hiyo kwa kuhofia usalama wake. Taarifa zinasema kuwa amefikia uamuzi huo baada ya kukataa mpango uliojaa utata wa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza kushikilia msimamo wa kugombea urais wa muhula wa tatu licha ya katiba ya nchi hiyo kutomruhusu.
Ugonjwa wa nimonia sasa tishio. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imetoa tahadhari kwa wananchi kutokana na uwepo wa ugonjwa wa nimonia unaotokana na kirusi kiitwacho coronavirus ambao hauna kinga. Angalizo hilo limekuja kutokana na hadhari iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani Mei 21 mwaka huu juu ya kusambaa kwa kasi kwa ugonjwa huo unaosababishwa na kirusi cha coronavirus. Na pia kuna habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema kuwa Umoja wa Makanisa wa charuka. Umoja wa Makanisa mkoa wa Arusha umesema hauna mgombea yeyote unayemuunga mkono katika mchakato wa wagombea urais, ubunge na udiwani katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Ni katika gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye ukurasa wa kwanza limeandika Sefu akwa kisiki Zanzibar, azuiwa kuingia baraza la wawakilishi, ni matokeo ya kafu kulikacha baraza, kificho nilimwalika sasa nitamzuia. Na pia katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inasema Januari 6 unda serikali ya waporaji. Mbunge wa Bumbuli mkoa wa Tanga Bwana January Makamba amesema serikali ambayo ataiunda kama Chama cha Mapinduzi kitampa ridhaa ya kupeperusha bendera hiyo. Anasema atakapokuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu na kushinda, nchi haitakuwa na walafi wala waporaji wa rasilimali za umma. Na katika kurasa za ndani za gazeti hili, mgombea wa 40 CCM achukua fomu. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Bi Helena Elinawinga jana alichukua fomu na kuomba kuteuliwa na chama hicho kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu ujao, ikiwa ni mgombea wa 40 kutoka CCM. DC Bariadi atoa mpya, amuomba RC amwajibishe. Katika hali isiyo ya kawaida, mkuu wa wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu Ponsiano Nyami amemtaka mkuu wa mkoa huo kutomwonea huruma, badala yake amwajibishe kutokana na wilaya yake kuwa nyuma katika ujenzi wa maabara. Alisema yeye kama kiongozi mkuu wa wilaya hiyo haoni haja ya kuonewa huruma kutokana na kushindwa kufanikisha ujenzi huo na miundombinu yake ili kuchochea maendeleo ya elimu. Ni katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa kwanza limeandika wa urais CCM sasa afikia 40. Na pia kuna habari nyingine sema muswada wa kodi ushuru watu wa bungeni. Serikali imewasilisha bungeni muswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2015 yenye lengo la kuzifanyia marekebisho sheria ya 16 zinazohusu masuala ya fedha, kodi, ushuru na tozo mbalimbali nchini. Miongoni mwa marekebisho ya sheria hizo ni sheria ya uwekezaji yenye lengo la kutambua hadhi ya uwekezaji maalum ambayo itatolewa na wawekezaji ambao watakuwa na mtaji usiopungua dola za Marekani milioni 300 na uwezo wa kuwapatia ajira Watanzania wasiopungua 1,500.